Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Marion, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mtoto wa mama yangu hapa, anainua mkono mumjue. Ndio mama yangu. Bwana asifiwe. So sisi ni tulienda camp ya vijana on Friday. Nashukuru Mungu alitulinda huko. Kulikuwa na mafunzo mzuri sana. Theme yetu ilikuwa living wise and embracing every day. Hiyo ilikuwa theme yetu, ilikuwa inatoka kwa kitabu cha Psalms chapter 90 verse 10. Bwana asifiwe. Na hiyo si word yangu ya leo, but nataka tu kuguzia. Inasema hiyo Psalms chapter 90 verse 10, the Bible says, teach us to number our days and that we may gain heart of wisdom. Bwana asifiwe. And then we come to our theme of the day. Nitafundisha kuhusu youth and legacy. Bwana asifiwe. Nataka leo tu interact na nyinyi, si mimi peke yangu naongea. Amen. So tutaanza na hii swali moja. Who is a youth? Kama kuna mic itaenda around. Who is a youth? Na atatusaidia kujibu hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. So kulingana na mimi, youth is anyone who is prime in the middle of anything that are eager to know anything, to know things in the future.
Amen. Mwingine? Maybe kwa hii side atatusaidia. Ama nichague. Youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza sema youth ni kijana ambaye yuko kati ya miaka kuanzia 15 to 40. Hivyo ndio naelewa.
Bwana asifiwe. She's right. A youth is a young person, typically during the transition period between childhood and adulthood. Si mtoto na si mtu mkubwa, ako hapo katikati. Bwana asifiwe. Na youth wana range the age of 15 to 35. Praise God. Kwa Bible we had youths. We had youths who served God. Bwana asifiwe. Nani anaweza tuambia? Nataka mniambie, mnipe four. Four pekee. Four youths who served God. Yes. Joseph, yes. David. Jeremiah, Joseph. Kuna Daniel. Bwana asifiwe. So nilipata pia mimi kuna zenye niliresearch nikapata David, he served God as a young shepherd. David trusted God and defeated Goliath. Bwana asifiwe. Alimtumainia Mungu. David, tukiwa Sunday school tuliambiwa David alikuwa mdogo na aliweza kufight Goliath just because of his faith. Bwana asifiwe. And he later became a king akiwa youth, aliweza kukua king. Praise God. The other youth is Joseph. Joseph was sold into slavery by his brother as a teen, and he remained faithful to God, and later he became a prime minister in Egypt. Bwana asifiwe. Ingekuwa mtu mwingine angeuzwa alafu ungepata aende tu huko, but Joseph alikuwa ana trust in God, na whatever he went through he trusted in God hakuchange, and God later alimuinua akakuwa prime minister. Praise God. The other one we have Samuel. Samuel as a child, Samuel served in the temple under Eli. Si nyote mnajua story ya Samuel? He was called by God 3 times. Yo. And heard God's voice. Later he became a great prophet. Then we have Daniel. Daniel taken captive as a youth, Daniel refused to defile himself with Babylonian practices and became powerful witness for God. Praise God. So as a youth, ningependa kuwaambia leo si ni Sunday yetu youths. I would like to encourage you Whatever the challenges we go through. Unajua saizi huku nje sisi ni Gen Z, si ndio?
Mm.
Most of Gen Zs wanaamini most of them ukikuja kwa church unapata namba yao iko kidogo, but tunaomba Mungu aweze kutusaidia. We come to legacy. Praise God.
Amen.
Nani anajua legacy ni nini? The meaning of legacy.
Kwa Kiswahili.
Legacy kwa Kiswahili ni
What? Mm.
legacy kwa Kiswahili itatusaidia kidogo hapo.
Legacy. Legacy ina maana nini? Sema.
Legacy, it means what someone leaves behind after their go. Yani kitu unaacha ni kama urithi. Kitu unaacha after umeenda. Praise God. Na
Oh, urithi. Tuangalie tuko endelea. Haya.
tulikuwa na pasta mwingine alinibamba sana, anaitwa Pastor Njoroge. Praise God.
Amen.
Huyo pastor alitufundisha vizuri, hiyo conference ilibamba. Kama ulimiss na we ni kijana, kama ulimiss, you missed a lot. Praise God.
Amen.
So alitufundisha, alituambia as a youth, saizi venye tuko young, kama umefika 40 CNU, kama umefika 40 CNU ni ya wenye bado tunakaribia. So he taught us, ukiwa unataka kukua successful in life, hii between your 20 to 40, fanya kitu yenye wacha ukuwe umeacha legacy yako. Praise God.
Amen. Urithi.
And he told us the lie of the devil is that life begins at 40. Shetani anatudanganya tukishafika 40 ndio umeanza kuishi. Hiyo ni uongo. Praise God.
Mm.
Life begins when you are born. Bwana asifiwe.
Mm.
So ukizaliwa uanze kujielewa vizuri, anza kufikiria kenye utaachia generation yako. Praise God.
Amen.
So legacy, it can be material things like money, unaweza acha pesa, property, but also non-material things. Unaweza acha legacy ya values, reputation, achievements or impact on others. Praise God.
Amen.
Na tukaona pia we should work hard to make a legacy by the time you are before ufike 40. Wacha at least kama umefanya kitu yenye utajua utakumbuka ukienda. Juu si lazima kila mtu aende kwa baba.
Eh.
Sasa before uende, wacha at least kitu yenye watu watakuwa na kukumbukia. Praise God.
Amen.
Inaweza kuwa pesa, a financial legacy might be inheritance. Unaweza achia watoto wako pesa, watoto wako wajukuu. Moral legacy could be the influence of someone's faith, kindness or teachings. Praise God.
Amen.
Unaweza kuwa hauna pesa lakini uko na nini, ulikuwa mtu kind kwa others. So hadi ukienda watu watakuwa wanasema unakumbuka huyu venye alikuwa kind, acha pia sisi tufanye kama yeye. Praise God.
Amen.
Kuna pia a historical legacy is the contribution someone made to the society, like a leader, artist or inventor. Praise God.
Amen.
Alafu pia tunaenda kwa Bible, pia kuna watu waliacha legacy. Kuna watu wanakumbukiwa kwa vitu waliacha. Praise God.
Amen.
Mnaweza nisaidia? Yes. Tabitha,
Esther.
Esther, yes. Elijah, wenye tulikuwa kama Maxwell, tuambie mmoja. Mwingine. I also did my research, nikaona kuna pia kwa Bible, si ati hizi vitu ni za watu wa dunia pekee, pia kwa Biblia kulikuwa na watu waliacha legacy. Praise God.
Amen.
Na nikapata Abraham. Bwana asifiwe.
Amen.
Abraham aliacha legacy ya nini? Ya faith. Unaweza tuambia hiyo faith, unaweza tu dig deeper kidogo.
Kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Abraham alituachia juu tunasemanga Abrahamu ndio baba wetu wa imani. Alikuwa na imani ya kwamba ni imani fujo ambayo haiwezi linganishwa na mtu yote. Kwa Biblia ambaye tunafuata kabisa baba wa imani ni Ibrahimu. Wakati ambapo aliambiwa katika umri wake wa uzee ya kwamba atapata mtoto, aliamini na akaweza kupata mtoto. Wakati alitolewa pia kwa jamii yake pale ambapo alikuwa anakaa, Mungu akamwambia aende pale ambapo atakapoelekezwa.
Pia aliweza kutoka kwa jamii yake na kaenda. Hiyo ni imani. Ibrahimu ametuonyesha mfano mingi ya imani ya kwamba tuwe kama na imani. Mara mingi tunajifunza tuwe na imani kama ya Ibrahimu. Hiyo tu.
Amen. So Abraham, he was known as the father of faith because of his unwavering faith. Yani alikuwa na imani kabisa.
Fujo.
Mungu angemwambia afanye hivi, alikuwa anafanya. Praise God.
Amen.
And he trusted in God's promises. Kama hiyo venye alikuwa at old age but alitrust God atampea mtoto. Praise God. Na Mungu aliweza kumpea because of his faith.
Amen.
And then pia tunaona Abraham hiyo faith yake venye aliambiwa asacrifice mtoto wake. Praise God.
Amen.
Mtoto wake alikuwa the only son na aliweza kupass hiyo temptation kwa sababu alitaka ku sacrifice mtoto. Mungu akamwambia ilikuwa tu just a temptation. Praise God.
Amen.
The other person is Moses. Nani atatuambia legacy Moses alituachia? Moses.
Bwana asifiwe.
Amen.
Legacy yenye Moses alituachia, aliokoa wana Israeli kutoka Egypt.
Yeah, it's true. Moses led the Israelites out of slavery in Egypt and he gave them the Ten Commandments. Praise God.
Amen.
He also shaped the foundation of the Jewish and the Jewish law and the morals. Praise God.
Amen.
Hiyo ndo legacy Moses alituachia. The next one is David. Anyone? David alituachia legacy gani? David.
Daudi aliua Goliathi.
David. Okay, David left a legacy of worship. Hamjaiambiwa tuimbe tu dance kama venye David alidance mpaka nguo zikatoka.
Na zilitoka
Bwana asifiwe. Si mshaisikia hiyo story? Ama
na zitoka kweli ama ni kweli?
yeah, it's true. Hadi mnaambiwanga leo tutadance kama David. Unasikia alienda lakini bado tunamkumbuka. Praise God. And he also united the Israelites and established Jerusalem as its capital. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine Solomon. Solomon, nani anajua? Mnaogopa, mnasema tu chini chini chini.
Hekima. Hekima.
Wisdom, praise God.
Amen.
Solomon left a legacy of his wisdom and the construction of the temple in Jerusalem. Bwana asifiwe.
Akajenga.
Solomon alikuwa wise. Si mnakumbuka hii story yenye kulikuwa na wamama wawili wakalilia? Nakumbuka hii story Teacher Leandro tuliactingi kwanza tukiwa Sunday school. Solomon alionyesha alikuwa wise, akaweza kutatua hiyo nini, hiyo kesi in a wise way according to God's will. Praise God.
Amen.
The other one is Esther. Legacy Esther aliwacha. Esther left a legacy when she risked her life to save her people from destruction. Tulifundishwa hapa juzi, Esther aliface mfalme akaweza kutetea watu wao. Praise God.
Amen.
He left a legacy with her courage and faith in God's timing. Praise God.
Amen.
Haku give up, alingoja God's time. Praise God. The next one ni Jesus Christ. Hii wote mnajua. What legacy did Jesus Christ left?
Kwa
Yeah, the greatest legacy in the Bible is Jesus' life. Yani maisha ya Yesu. Tunaona we follow his way venye alikuwa anatufundisha akiwa alive, his death and resurrection changed the course of history. His teaching on love, salvation and eternal life had an impact on billions of people. So we follow Jesus' teachings. Praise God. Aliacha the biggest legacy in the Bible. Sasa tunaenda kwa how to put a foundation of legacy. Praise God.
ni vipi tutaweka msingi wa
Wa legacy.
Hii sasa ni ya vijana. Praise God.
Amen.
Mind your company. Praise God.
Amen.
Utamind aje company yako? A wicked person must be avoided. Praise God.
Amen.
Wewe ukiona, unajua tuliambiwa utajua je rafiki yako, akatupea example ya ati kuna mnapiga tu story na mtu, then unasikia ati kuna mtu aliiba sijui 7 billion na akashikwa. Utajua je rafiki yako? Alafu rafiki yako anasema mi ningekuwa yeye hiyo 7 billion ningeiba kaa nimepanda gari. So huyu rafiki yako angepata hiyo chance angeiba. So unajua kumbe wewe ni mwizi mwenye amekosa hiyo chance ya kuiba. Praise God.
Amen.
Vitu tu mnaongea na yeye unasoma tu rafiki yako. Avoid a selfish person, a foolish person, mtu mjinga. Na kuna mtu aliuliza, tulikuwa na session ya daktari alikuja kufundisha drugs and substance abuse. Akaulizwa, mimi niko na marafiki wanavuta bangi, praise God, ndafanya aje ndo nimvute kwa kanisa? Akaambiwa, akafanya tu example, mtu mmoja akasimama juu mwenye ameokoka na mwenye dhambi, wenye wanatumia drugs chini. Akaambia nivurute. Ukivurutwa si mwenye ako juu ndo anavurutwa. So akatuambia at all cost. Wewe ukiona mtu mienendo yake si mbaya, pray for him and avoid him. Praise God.
Mienendo sio mizuri.
Yeah.
Yes.
The next point ni before making a friend, ensure they will add a spiritual contribution to your life. Praise God.
Amen.
Juu marafiki si most of our friends we spend time with them, si ndio? Sasa huyu rafiki yako anaweza kulead u backslide ama urudi. So make sure urudi kwa ukue strong in faith. So make sure when you are choosing friends, you choose someone who will add a spiritual contribution to your life. Praise God.
Amen.
The other one is their dependability. Tuliambiwa ukichagua friend unafaa ujue kama unaweza depend on him or her kama uko na shida. Praise God. Unajua kuna watu wengine wanakupigia simu unasikia mtu anasema, ah, sasa huyu anataka nini? Those are the friends we have, but tuliambiwa you have to choose friends who you can fully depend on them. Ukiwa na shida unawapigia, anakuambia venye utafanya, si ati tu anakuambia sasa tutadu na ni friend yako umempigia. Praise God.
Amen.
And then when choosing friends unafaa kuangalia the level of financial commitment they help you. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa kuwa na rafiki mwenye unajua ukiambiwa saizi umetembea. Kuna siku niliprank mom ati niko kwa mall nimeangusha TV ya 50 inches na wanataka kunipeleka police station. Mamangu alipiga nduru. So unafaa utafute friends wenye unajua like nikipata shida like pesa, unafaa unampigia na atasema unataka pesa ngapi? 10K ni sawa. Na kama una, just pray Mungu akuletea hao marafiki. Bwana asifiwe. Mi mamangu alishtuka akaniambia ulienda huko kufanya nini? Nikamwambia mama, mimi nilienda mall kutembea na marafiki zangu nikaangusha TV. Na TV ni 40,000. Aliniambia hey, sasa tutafanya nini? Bwana asifiwe. Lakini sasa alijua ni uongo juu tulikuwa nao kwa nyumba walianza kucheka. So when you're looking for friend, uangalie at least, si ati uko kwa shida unaanza sasa kujiuliza hauna hata rafiki mmoja mwenye anaweza kusaidia financially. Praise God. Tena when you're choosing friends, look for wise friends. Juu ukisiunamanga ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. So look for wise friends wenye mtaweza kumotivatiana. Unaona hata ukitembea na watu wise unasikia mtu anasema in the next 10 years nataka nikuwe na nyumba, nataka nini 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 nini. Unasema hey, by the way, that's a good idea, hadi mimi naona. Si ati mnatembea na mtu anasema mimi saizi nikiweza pata tu pesa naiba na natoroka naenda majuu. Praise God.
Amen.
Alafu the next thing tulifundishwa ya how to put a firm foundation ya ndo for making a strong legacy. You must be disciplined. Praise God. A disciplined person can leave a good legacy. Praise God.
Amen.
Na tukaambiwa discipline starts with making your bed every morning. Kuna watu wanalalanga, wanaamka tu hivyo bila kutandika kitanda. You are not disciplined. Praise God. A disciplined person anaamka, Vizuri, unaomba, unatengeneza kitanda, unaenda step by step. Praise God. Alafu tukaambiwa let your no be no and yes be yes. Kama umeokoka, unasikia watu wanasema wanaenda sherehe, vijana. Wewe unajua nimeokoka lakini pastor hayuko. Mamangu hajui, unaenda. Praise God. We have to live with, unafaa ukuwe na nini? Na msimamo. Let your no be no and your yes be yes. Tena, discipline starts with controlling your sleeping habits and your eating habits. Umeenda mahali kwa, let's say umepatana na mtu akasema nisindikishe, mkaenda kwa wenyewe, nisindikishe, bali mmeenda mmepata wanakula, na wewe unajua masaa yako ya kukula haijafika, lakini nasema niekee. Tuliambiwa discipline. Naona kama huyo pastor alituambia au wanatembeanga na hao wakubwa ma MP manini, wakienda mahali kama time yake ya kukula haijafika haizi kula, atangoja mpaka time yake ya kukula ifike ndo akule. Praise God. So discipline pia is controlling your eating habits. Si kila saa unapata unakula, kila kitu unapata unakula. Praise God. And also pia controlling your sleeping habits. Bwana asifiwe. Tuliambiwa kulala si vibaya, tena si mzuri kulala sana. Tuliambiwa unafaa ukuwe na sleeping time yako. Ikifika kitu, let's say for example, unalala saa 4. Saa 4 ikifika we unalala. Na kama ni kuamka umeset akili yako ni 5 unaamka daily. Acha ikuwe weekend na nini. Like unafaa ukuwe na time yako specific ya kulala na kuamka, hutakuwa na shida ya usingizi. Praise God. So ukiwa discipline na you trust in God, na utaweza kumake a very good legacy ukienda. The next thing is knowledge. Praise God. Knowledge, skills, wisdom and understanding. Bwana asifiwe. Tuliambiwa let's build knowledge at our youth age. Alisema for example, ukisikia kuna nini, kuna seminar mahali, kuna mnafundishwa seminar for 2 days nini nini, ni make effort. Juu at least ukiwa na skills na knowledge na wisdom, unaweza pata ideas on how to live a good legacy. Praise God. And nitawacha na alituambia ni nyingine, tukue watu wa kupenda kusoma. Praise God. Kama usikuwe na an idle mind is the devil workshop. Praise God. So ukiona uko idle, you can just, unaweza chukua kitabu usome. Unaanza kwanza na Biblia. Bwana asifiwe. Unaanza na Biblia, then you can start novels nini nini. Uone pia hao watu wenye waliacha legacy how they started. Praise God. And nitawacha na hii, readers are leaders. Readers are leaders. Wasomi ndio waongozi. Bwana asifiwe. Ni hayo tu na mkaweze kubarikiwa.